Akasonga tu.
Ni Barara msanii Kontawa akitoa burudani ndani ya viwanja vya Sky vilivyopo Manispaa ya Bukoba. Na hii ni baada ya kushuhudia shindano la kumpata DJ bora wa mkoa wa Kagera lililoandaliwa na Regina Samuel Zachwa ambaye ni mkurugenzi wa Radio Kasibante, lengo ikiwa ni kuendelea kuibua vipaji vya vijana mkoani humo.
Bwana wanangu, tunasemaje? Oya, mitani iliyotoka polisi wanauza gongo, hata wewe mkwela huwezi ishi bila uongo. Mle mmoja na bado tulibeba ndondo na maisha akasonga tu. Ili sabuni zisiishe si tulinyoa madogo, tukala malaga di tukachezaji wadogo. Si tumetokea bongo na maisha yanasonga tu. Awe nishazika wanangu nilopenda, ukija mtani kwangu kutwa defender, kukimbizana Januari mpaka Disemba. Yeah. Chumba kimoja na lala dada watu watupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi, mtoto anajuza mtani, mama mchawi nyumbani atabaki. Ha ha. I'm the champion, champion, champion. Ha ha we. I'm the winner, I'm the champion. Oya, oya, tumeshinda watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu. Tumeshinda watu wanaoamini siku kuno siku ya kuchinja kuku. Tumeshinda watu wanaotembea na umeme lakini bado nyumbani walikosa luku. Tukashinda watu wanaoamini kwamba bahati zote alipangiwa bukuku. Je, hapo mwanzoni waliamini hatutopata mafanikio, waliotufagilia wakauza mafagio. Mtani kwetu sio mtu aletoboa sana alitoboa. Toka polisi wanauza gongo, hata wewe mkweli huwezi ishi bila uongo. Mlo mmoja na bado tulibeba nono na maisha yanasonga tu. Ili sabuni zisiisha si tulinyoa madogo, tukala malaga ni tukacheza ndogo. Si tumetokea dogo na maisha yanasonga tu. Nishazika wanangu niliowapenda, ukija mtani kwangu kutwa nifenda, kukimbizana Januari mpaka Disemba. Yeah. Chumba kimoja na lala dada na kaka, watu watupi msosi hata baba jambazi, mtoto anajuza mtani, mama mchawi nyumbani atabaki. I'm the champion. Amua kusubutu, demu mwenye umeme na mtongoza na loko. Niseme nao nisiseme nao? Anaitwa Mwangamawe, mwanangu watoto. Katika kitu nakumbuka alipitia changamoto. Mwanangu Mwangamawe alikuwa kwa kiboko na sura yake ilitumika kutishia watoto. Oya, huyo mwanangu alikuwa msela, ashawahi kufungwa akatoroka jela. Maisha yake visanga, yani pela pela. Hasa ngoja niwape movie lolikuwa trailer. Kuna kipindi Dungamawe alipata mwali, tukaenda ni ukweli sikutoa mahali. Baada ya vitu kukamilika, tulipopewa mwali, akamvizia baba mkwe akamwibia mahali. Say yeah! Say yeah! Yeah. Anaitwa Dungamawe, mwanangu wa utoto, katika kitu nakumbuka, alipitia changamoto. Mwanangu Dungamawe alikuwa na kiboko na sura yake ilitumika kutishia watoto. Oya, huyo mwanangu alikuwa ashawahi kufungwa akatoroka jela, maisha yake visanga, yani pela pela. Asa ngoja noke vile ilikuwa. Kuna kipindi Dungamawe alipata mwali, tukaenda ni ukweli sikutoa mahali. Baada ya vitu kukamilika, tulipopewa mwali, akamvizia baba mkwe akamwibia. Alianza kuvuta bangi na miaka 7, ulipofika wanangu akaanza kugaba, sababu ya hali ngumu kakosa msaada.
Kuwaikwa na mama wala huyo baba, ndugu wa karibu kumpa faraja, alizoachiwa na wazazi wake, kadhulumiwa. Mwanangu imetown lazima luke bora ukawela tonge na sio ruka mawe. Kafanya kitu gani ili umfanye apagawe? Kishaoga matusi mpaka kabo kiamka vizuri tena ukamkuta kwenye moti, anaweza giza bia mbili mpaka kupa 200 kisha akasema kwamba chenji inarudi. Nimwape dunga mali kwa na mimba epata kama miezi 9 kwa mzee uzazi limshinda, kabidi awe anapiganisha.